Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform? Yes, na imani huu mzima wa afya. Imekuwa ni kipindi kidogo hatujapeana story. Basi leo nina story moja ambayo imenigusa na nimeona ni vyema nikashare na ninyi wanafamilia wenzangu, basi tupate mawazo au tuweze kuona ni kwa kiasi gani dunia inakwenda inabadilika. Yes, hii habari inahusu ushoga na tukubali tukatae, ushoga hivi sasa umeshamiri sana duniani kote na unashika kasi hata katika nchi za Afrika au katika bara la Afrika. So kanisa Katoliki nchini Ujerumani litaanza rasmi kubariki ndoa za jinsia moja kuanzia mwezi Machi 2026. So mwanaume kwa mwanaume wanaweza wakaenda kanisani na wakafungishwa ndoa na makasisi, lakini mwanamke kwa mwanamke wanaweza wakaenda kanisani na wakafungishwa ndoa vile vile. Maamuzi haya yametokana na matokeo ya kura katika mkutano wa viongozi wa kanisa hilo unaojadili mambo mengi yanayohusu mustakabali wa kanisa hilo, na wajumbe 176 kati ya 202 waliunga mkono wazo la makasisi kubariki ndoa za jinsia moja. Lakini mwaka 2021, nitakurudisha nyuma kidogo, makao makuu ya kanisa Katoliki yaliyopo Vatican waliweka zuio la ndoa za jinsia moja, lakini baadhi ya vigango nchini Ujerumani vimekuwa vikibariki ndoa hizo za jinsia moja, na jambo hili limepelekea kanisa Katoliki kwa nchini Ujerumani limekuwa likikumbana na kashfa nyingi za ngono na kuporomoka kwa idadi ya waumini na kusababisha mpasuko na mgawanyiko ndani ya kanisa hilo. So hivi sasa wameweza kukaa kama ambavyo tumeona katika habari hapo juu, wameamua kwamba watarasimisha ndoa za jinsia moja na watakuwa wanatoa huduma hiyo madhabahuni katika kanisa hilo Katoliki kwa kuwafungisha ndoa mashoga pamoja na wasagaji. Upi mtazamo wako mwanafamilia? Ningependa kujua katika uwanja wa comment hapo chini, lakini ningependa kusikia maoni yako juu ya jambo hili. Hivi sasa nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu. Asante, bye bye.